Mambo, hii ni Mtanzania Digital na jina langu ni Anna Partners. Kipindi ni Maslahi ya Vijana. Kama kawaida katika kipindi hicho tunakuwa tunazungumza mada mbalimbali, tunafanya mazungumzo na vijana kupata maoni yao kuhusiana na vitu mbalimbali vinavyozunguka katika jamii yetu. Na kipindi hiki kinaletwa kwenu na Mtanzania Digital kwa ushirikiano wa ICCAO Tanzania, shirika ambalo lisilo la kiserikali linalojenga vijana, linalolenga kujenga vijana. So siku ya leo mada ambayo tunaenda kuzungumzia ni ushiriki wa vijana. Vijana wanatumia vipi mitandao ya kijamii katika kipindi cha uchaguzi? Tumepata fursa ya kukutana na vijana hapa, kama unavyoona wenyewe vijana wa Tumaini University Dar es Salaam, TUDAKO. Wao tutaongea nao, tutapiga nao story mbili tatu kuhusiana na wao wanaitumia vipi mitandao ya kijamii, wanahisi inasaidia, haisaidii, mambo mengi, mambo kadha wa kadha. Mimi naitwa Anna Partners, sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Zara Saleh. Tutaongea nao hapa vijana watupe maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na matumizi ya mitandao ya kijamii. Zara, vipi?
Poa, mambo.
Poa mama.
Za tangu juzi.
Juzi ipi shosti? Safi.
Kila siku tunaonana.
Kila siku tunaonana sana, unaniambia juzi unanichosha. Okay, so leo tunazungumzia kuhusiana na uchaguzi, vijana wanatumia vipi mitandao ya kijamii kipindi cha uchaguzi.
Zawadi tu huyo.
Kwanza tunajua kabisa vijana ni hivi vijana tunavyozungumzia vijana ni wapi hao? Kuanzia miaka mingapi?
Vijana kikatiba ni miaka 18 mpaka 35, ingawa kulikuwa na sera ya vijana ambayo inasema 15 mpaka nayo 35. Kwa hiyo sera inasema 15 mpaka 35, katiba inasema 18 mpaka 35.
Kwamba 18 mpaka 35 na
15 mpaka 35.
15 hivi 15 na anakuwa ameshakuwa kijana?
Lakini pia imetofautiana nchi na nchi. 15, kijana.
Naona kama bado ni mtoto. Nianze na kaka, mambo?
Poa, mzima.
Mzima za wewe?
Safi.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Khalif Mwenye Heri.
Unatokea wapi Khalif?
Mi ni kama ulivyotambulisha hapo awali, mimi ni mwanafunzi wa chuo cha Tumaini, lakini pia nakaa Mwenge.
Aha. Okay, Khalif, I'm sure sisi kama vijana wote tunatumia mitandao ya kijamii.
Ndio.
Okay, wewe kama wewe Khalif, unatumia mitandao gani ya kijamii zaidi?
Mi napenda sana kutumia mtandao wa Twitter pamoja na Instagram.
Kweli?
Ndio.
Twitter unatumia kufanya nini sana sana?
Twitter natumia kufuatilia mambo mbalimbali yanayohusu nchi yangu na pia wanaofanya maamuzi ya nchi.
Okay.
Yes, kwa sababu mtandao wa Twitter una uwanda mpana sana, watu mbalimbali wanachambua kauli mbalimbali za viongozi, kauli mbalimbali ambazo zinatolewa na watu ambao wanafanya maamuzi ya nchi. Kwa hiyo Twitter ni mtandao ambao naona uko sana conscious kwa kunielimisha pamoja na kunipa taarifa muhimu sana za nchi yangu ya Tanzania.
Ah, okay. Mambo?
Salama.
Nani jina?
Mi naitwa Numba.
Na Numba. Numba, wewe unatumia mitandao gani zaidi? Na kwa nini?
Mi natumia sana Twitter, Instagram, vile vile na YouTube.
Kwa nini?
Kwa sababu kwa mfano tukiongelea Twitter ni sehemu ambayo ipo karibu sana kati ya viongozi na wananchi. Ya viongozi huwa wanatoa matamko yao pale, kwa na sisi wananchi au sisi kama vijana tunayapata pale na huwa tuna comment katika yale ambayo wanayazungumza. Lakini pia ukienda Instagram ni vile vile, kuna baadhi ya viongozi wako katika hizo platforms, kwa tunawafollow, tunapata vitu pale, tunaita madini ya. Lakini pia hata YouTube kuna ile tunaona video zao wakiwa sehemu ya wakiwa wanaongea vyama vyote, viongozi wote wa kiserikali ya tunapata maoni kupitia hapo, na sisi tuna comment pale vitu ambavyo tumevisikia kutoka kwao.
Ya, kwa wewe sana sana unafuatilia mambo ya siasa?
Ya napenda kufuatilia mambo ya siasa kwa sababu sio kwamba nataka kuwa mwanasiasa, lakini kuna vitu navipata pale na vina manufaa kwa mimi kama kijana kujua vitu mbalimbali, ya kujua hali ya kisiasa katika nchi yetu, kujua viongozi ya na kujua mambo mengi mbalimbali ya.
Okay, speaking of siasa, tunaelekea kipindi cha uchaguzi, right? Uchaguzi mkuu unaelekea huko tu. Wewe kama kijana unatumia vipi mitandao ya kijamii katika kipindi hiki cha uchaguzi?
Ya kwa mfano tukiongelea uchaguzi uliopita, tulikuwa tunaona kuna baadhi ya viongozi wako Instagram na walikuwa wanahamasisha sana kushiriki, kujiandikisha kwenye ile daftari kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa ya na vile vile kujiandaa na uchaguzi wa mwakani, uchaguzi ule mkuu, uchaguzi mkubwa ule. Kwa hiyo mimi nilikuwa na kwa mfano tukiongelea Ummy Mwalimu, nahisi unamfahamu.
Yeah.
Ya, naye alikuwa anatumia Instagram page yake vizuri tu kuhamasisha vijana kujitokeza, kujiandikisha na kupiga kura. Kwa hiyo nilikuwa nafuata yale anayoyazungumza, pia nilikuwa na comment pale. Ya, ndo natumia mtandao hivyo. I mean natumia Instagram hivyo. Yes.
Ah, okay. Kwa hiyo ulijiandikisha, ulipiga kura?
Ya, nilijiandikisha, nikapiga kura. Yeah.
Okay, wewe kwa upande wako unatumia vipi mitandao ya kijamii kipindi cha uchaguzi?
Natumia mitandao ya kijamii katika kuelimika na pia kufahamu mambo mbalimbali. Kwa mfano, unaweza ukakuta kuna zaidi ya mikoa 30 tunayo na wilaya zake. Kwa hiyo mimi kama kijana nahitaji kujua kwamba ni vyama gani vimeshiriki katika uchaguzi, wagombea gani labda wamerudisha fomu za kugombea uchaguzi. Pia sera mbalimbali, unaweza ukakuta mbunge wa Ilemela anayegombea kupitia tiketi ya chama fulani ana sera nzuri zaidi, sera mbadala za kuleta maendeleo ukilinganisha na mbunge ambaye anatokea katika jimbo langu. Kwa hiyo ukisikiliza sera za wagombea mbalimbali unapata kujua kwamba sehemu fulani wakimchagua mtu fulani itafaa zaidi.
Okay.
Kwa hiyo natumia mitandao ya kijamii kama hivyo kufahamu vyama ambavyo vimeshiriki katika uchaguzi, wagombea, kujua sera za wagombea. Yeah.
Sasa Zara, mimi kwa mujibu wa majibu ambayo nimepata kutoka kwao, naona wao wanatumia mitandao ya kijamii sana sana kureceive, sio kama wao kutoa information kuhusiana na kipindi cha uchaguzi. I don't know ni kwa sababu gani, labda tuwasikilize na wao wengine wana kipi cha kusema, kama labda na wao wanatumia kwa ajili ya kupokea na kutoa na wenyewe, ama na wao pia wana receive tu information kwamba wanapitia kwenye mitandao kama hivyo, wanafollow viongozi wanavyohamasisha kuhusiana na kipindi cha uchaguzi, wao wanachukua na kujiandikisha kupiga kura, au na wao pia wanahamasisha wenzao kujiandikisha na kupiga kura kipindi cha uchaguzi.
Yeah.
Hebu na wewe nisaidie ku nini?
Yeah, hata mimi nimeguswa na wazungumzaji waliopita. Kusema kweli wameielezea vizuri na majibu ambayo tunapenda kuyasikia, lakini na wasiwasi kama ni uhalisia wetu vijana.
Yeah.
Kama kweli tunafuatiliaga hizi habari au kidogo wameremba kwa sababu hizi kamera. Tuna mambo mengi tunafuatilia, sidhani kama tuko serious hivyo kwenye kufuatilia hizo Twitter na nini. Kweli washikaji zangu?
Inawezekana.
Ni kweli tuko serious.
Lakini kwa asilimia ngapi? Naomba tuseme ukweli, asilimia ngapi mnafuatilia hivyo vitu vya uongozi, sijui sera, sijui nini? Tuache uongo, sio kama tunafuatilia sana vile vya zinazo trend.
Mimi kwa asilimia kubwa sana. Kwa asilimia kubwa karibia asilimia 80 hadi 85. Nikiamka asubuhi kabla sijafanya chochote huwa nawasha data kwenye simu yangu, naingia kwanza Twitter, napata kujua kiongozi fulani kasema nini kwa ajili gani. Kuna chama tawala pamoja na vyama vya upinzani, labda kuna kitu fulani kimetokea, chama tawala wanasemaje, vyama vya upinzani wanasemaje. Lakini pia katika uchaguzi mdogo uliopita wa wenye viti tuliweza kuona mambo mbalimbali yalijitokeza. Kwa hiyo kwa wakati huo ukiamka asubuhi au ukikaa baada ya nusu saa hivi unakuwa na shauku nipate kujua nini kinaendelea, ndo unakuja kugundua kwamba kuna baadhi ya vyama havijashiriki kwa ajili ya dosari fulani kama ambavyo wanadai, ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaelimika zaidi, tunafahamu vitu vingi sana.
Nikupongezeni kwa hilo. Wachache sana wanafanya vitu kama hivyo.
Na tuko na vijana wengine hapa. Kaka, unaitwa nani?
Mimi naitwa Malik Mansur.
Wewe unatumia mitandao gani ya kijamii?
Mi na Instagram na WhatsApp kidogo na Twitter.
Instagram, WhatsApp kidogo na Twitter. Nisikia hiyo. Sasa subiri swaga zinazofuata. Unafuatilia habari gani kwenye mitandao ya kijamii?
Mi na mix. Nikiingia Instagram unajua obviously tunatafuta hizi entertainment news. Tukiingia Twitter obviously tunapata majadiliano, mijadala kuhusiana na masuala ya policies na issues ambazo zina trend kwenye masuala ya uongozi. Alafu Twitter ni kwa ajili tu ya I mean Facebook, hii ni WhatsApp ni kwa ajili tu ya personal interactions zile unakuwa unafanya wewe mwenyewe.
Unaona umuhimu gani wa kufuatilia hizo policies na sera na vitu vinavyoongelewa huko Twitter?
Majadiliano yanazaa fikra mpya, fikra ambazo zinakwenda kutengeneza suluhu ya baadhi ya mambo ambayo yanakuwa ni matatizo yetu. Na tunapofuatilia tafsiri yake unakuwa unaongeza uelewa wewe mwenyewe, na unapoongeza uelewa basi fikra mpya na chanya ndivyo ambapo zinazaliwa sehemu hiyo. Kwa hiyo umuhimu upo kwa maana ya kutengeneza fikra mpya ambazo zinakwenda kutengeneza sasa jamii ambayo tunaihitaji, jamii ambayo tunaiota kila mara kuiona.
Kumbe sio fikra tu, unatumia fikra hizo pia kuitengeneza jamii ambayo unahitaji ikiwa kama kijana na unajua ni nguvu kazi. Kwa hiyo una mpango wa kuitumia vipi?
Hizo fikra mpya na mitandao ya kijamii ili kipindi cha uchaguzi kinachokuja kupaza sauti yako na kushawishi vijana wengine.
Fikra ambazo tunazipata na mitazamo kutokana na majadiliano yanayotokana na mitandao ya kijamii hasa kule Twitter, tunazitumia kuhakikisha kwanza inanijenga mimi mwenyewe kuyaendea yale mambo ambayo ni positive, sawa, kwenye policies, kwenye kujenga uzalendo wa nchi, kuyahusudu maendeleo pia ya nchi yako. Na unatumia taarifa hizo pia kuwapasha watu wengine, unawapasha habari tena watu wengine kuhusiana na hayo. Mara nyingi sana sisi vijana tunakutana kwenye meza za majadiliano ya sisi kwa sisi, na mara nyingi huwa tunabishana baadhi ya mambo. Lakini ipi ni chanzo cha taarifa ambazo tunazipata? Inawezekana tukawa tumetoa huko ambako kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo inatupa fursa sisi pia ya kuweza kuzungumza yale ambayo yanaendelea na kutoa fikra zile ambazo na kuongeza mtazamo wako na wewe kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, na pia kuelimishana sisi kwa sisi.
Kaka, mimi kama unavyoona kijana mwenzio mwenyewe kijana, let's be real kidogo. Hii mitandao as much as tunaitumia kupata taarifa hizo na tunabadilisha fikra, lakini pia imekuwa ni chanzo kikubwa sana ya kutengeneza ushabiki. Yani sometimes tunazolewa kama na mkumbo fulani, tunakuwa hata utumie akili yako unafuata zile vibe zinazoenda. Unahisi nini kifanyike ili mitandao iwe sehemu ya salama ya kupata zile niseme taarifa sahihi, yani isiyo tu ni mkumbo au ni habari ambazo za kishawishi, ziwe habari ni sahihi, na kwa sababu social media tunajua ni kitu muhimu na wananchi kupata taarifa ni kitu muhimu.
Okay.
Kwa hiyo tunaitumiaje social media, mitandao kuwa ni sehemu salama watu kupata taarifa sahihi, kutumia kama hivyo kubadilisha fikra ulivyosema wewe, na sio zile taarifa za tu za kichochezi.
Mi nadhani huu ujio wa mitandao ulikuja wakati ambao kidogo ilipaswa kwanza tuwe na elimu kuhusiana na hayo mambo ya mitandao kabla ya kuyaendea, kwa sababu kumekuwa na tabu sana au matatizo sana ya vijana kutokuchuja, ni kupokea kila kitu ambacho kinatoka kutoka kwenye mitandao. Kwa hiyo sisi wenyewe hatuchuji. Kwa hiyo kama inaanza na sisi, maanake inatakiwa kwanza tuwe tuna ufahamu na uelewa zaidi kuhusiana na mitandao. Mitandao imetengeneza addictions, watu wanakuwa addicted sana kwenye mitandao kuliko shughuli zingine, na hata some watu hata uvivu vivu na nini na nini unaweza ikawa ni hiyo addict ambayo inatokea huko. Kwa hiyo kwanza tuwe na uwezo wa kuchuja. Si kila taarifa ambayo unaiona kwenye mitandao basi ni ya kuichukua hivyo hivyo. Kuna asilimia zako za kuchuja zile taarifa ambazo unazipata kutoka kwenye ili kuvalidate ukweli wake uko vipi, sawa. Lakini kuamua unachukua content ya aina ipi, unapenda vitu vya aina gani na vitu gani ni vya muhimu. Inawezekana uvipendi lakini ni vya muhimu. Ndio hivyo. Kwa mfano masuala ya teknolojia, obviously kwa dunia tuliopo ni kila mtu atakiwa aji abide nayo, sawa. Sasa inapokuwa uko nyuma ya teknolojia maana yake unaachwa. Kama kwenye mitandao wewe huchagui teknolojia kujua zaidi kuhusiana na teknolojia, maana yake unabaki nyuma, sawa sawa. Kwa hiyo ni kuamua tu vitu gani wewe unachagua vya kwenda navyo, vitu gani muhimu na vitu gani sio muhimu. Kufuatilia habari ya Diamond, Hamisa sijui ana gari jipya na nini na nini, ni uamuzi wako. Unaweza ukajua au usijue na isikuharibie kitu chochote.
Shukrani. Pro dada mwingine hapa mrembo, tuambie mambo shosti.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Happy.
Happy.
Happiness Daudi Naguno.
Unatokea?
Natokea Kigamboni.
Unatumia kwanza mitandao gani zaidi? Maana wadada si ndo tunajijua.
Mbeya.
Umbea ndo.
Kweli kwa kweli kabisa mtandao sana sana hutumia mimi ni WhatsApp, alafu na Instagram na YouTube. Snapchat sina hata kwenye simu. Yeah. Kwa hiyo mimi napenda sana kutumia WhatsApp kupata habari kwenye groups, magroup nini. So mchatiji mzuri sana kwenye groups, ila napenda sana kureceive na kushare. Yeah.
Ni habari gani unapata sana sana huko WhatsApp?
WhatsApp kwa mfano kama mimi kuna some groups nimejiunga ambazo zinahusiana sana na mambo ya wanawake na uongozi. Kwa hiyo unakuta napata sana habari za wanawake kuhamasishwa kwenye kuingia kwenye mambo ya uongozi.
Na Instagram?
Instagram huko kumechanganyika.
Huko anapata umbea.
Huko napata kila kitu. Napenda sana entertainment, napenda sana sana mambo labda ya kupika pika nini. So unajua zile pages unafuata wanapika nini. Hiyo ndo Instagram yangu imejaa.
Kwa hiyo mambo ya nchi, sera kama alivyoongea hapa, uchaguzi haupo.
Sio kwamba nisiseme kwamba sipo.
Ila nipo, ila mara nyingi napendaga tu kuangalia, ile naamka tu naangalia kwenye simu, leo kuna nini? Kwa hiyo naangalia, okay, natoka.
Kwa hiyo umejipangaje? Tunakujua tunaenda kuna uchaguzi mkubwa, kama kijana na sauti yako ni muhimu, wewe ndio nguvu ya taifa. Unaanzaje kuichukulia leo kuitumia social media au mitandao ya kijamii kwanza kufuatilia habari hizo na kuwa mchango pia kwenye kuhakikisha nchi yetu inafikia pazuri kwenye hiyo procedure kupita na kupata maendeleo na kulinda maslahi yetu sisi kama vijana?
Mimi kama kijana nilivyojipanga, kwa sababu kwanza kufuatilia mambo ya uchaguzi na siasa ni muhimu. Hata kama usiseme kwamba mimi sio mwanasiasa, ila ni muhimu kwa sababu siasa ndio tunayoishi. Nimejipanga kwamba kufuatilia sera za viongozi kama nilivyosikia kwa kaka zangu hapa wamenipa madini, kufuatilia sera sababu sio kitu ambacho nakifanyaga sana, ila inabidi nikifanye kwa sababu ndo muda wangu wa kufanya mambo kama hayo, ili niweze kuwa na maamuzi mazuri, hata kusema kuja kuchagua baadaye rais, ya niwe na maamuzi mazuri. Pia kushawishi vijana wengine na wenyewe, kwa sababu vijana kama mimi tuko wengi sana ambao tufuatilia mambo ya siasa. Kwa hiyo naweza kuchukua hiyo fursa ya kushawishi vijana wengine waweze kujiingiza kwenye mambo ya siasa ili tuweze kujua, tuwe na msimamo, tuwe na maamuzi ya na kuweza kukosoa mambo ambayo sio mazuri kwenye nchi yetu.
Nawasikia na vijana. Kidogo alikuwa lili. Na sasa na washikaji zangu huko upande wa pili.
Yaani hawa
Wameremba. Au wenzetu ni viongozi. Vijana mtaki vipande pande fulani vije vionekane ushakuwa waziri huko.
Au nyinyi ni viongozi kwenye serikali ya chuo ni viongozi. Basi ndio maana shosti.
Mimi sio kiongozi, mimi nazungumza kama mwananchi wa kawaida au raia wa kawaida.
Ndio, kumbe viongozi hao.
Kwa wewe unapenda tu mambo ya siasa. Unapenda siasa?
Of course napenda kwa sababu wanasiasa na siasa wanatumika kwa namna moja au nyingine kufanya maamuzi ya nchi.
Umesha kujiona baada ya miaka kadhaa kuja kujiona kuwa kiongozi wa siasa ngazi yoyote ile?
Of course najiona sana.
Hata kama mwenyekiti. Unapenda?
Na ipo siku naamini itakuwa hivyo.
Okay.
Yes, naandaa mtaji tu.
Mtaji wa nini sasa?
Mtaji, nikizungumzia mtaji naweza nikagusa nyanja mbili hadi tatu.
Okay, tufafanulie.
Kwamba mtaji watu pamoja na mtaji kama pesa ambazo zinaweza zikakufanya kwamba utoke kijiji kimoja uende kijiji kingine, uende ukaseme sera zako ambazo zitawashawishi wananchi waweze wawe na matumaini na wewe pia waweze kukupa nafasi.
Okay.
Lakini pia kuna watu nyuma yangu watakuwepo pale, aidha kuna gari itabidi tutie mafuta tutumie kama usafiri. Ndio.
Tunakuombea bwana upate kesho kutwa tunamsikia mwenyekiti ama mbunge wa sehemu fulani huyu ana ndoto hizo.
Amina.
Lakini kwa sasa hivi unaona vijana sasa hivi wanapata mwitiko wa kuanza kuingia katika masuala ya siasa, kugombea ngazi tofauti tofauti za siasa, lakini wengine bado wana ile uoga. Unadhani ni kwa nini?
Nafikiri pia sera za nchi hazimpi nafasi kijana kujiona yeye anaweza akafanya maamuzi ya nchi.
Okay.
Viongozi wetu wanaanzia miaka 50 kupanda mbele, au wenye vyeo vikubwa, tena wao wanasema vijana ni taifa la kesho. Kwa hiyo ukisikia kijana ni taifa la kesho, maana yake leo mimi sio kwenye taifa, sina mchango. Kwa hiyo nafikiri sera ya nchi hususan namna ambavyo wamewachukulia vijana, nafikiri inaleta shida kidogo, lakini tunaambiwa takwimu zinaonyesha kwamba 60% ya vitu vingi vinafanywa na vijana. Kazi nyingi zinafanywa na vijana kwa asilimia karibia 60. Kwa hiyo nafikiri sera za nchi hazitufanyi sisi tusimame kidete kujiona kwamba sisi ni decision makers, kwamba tunaweza tukafanya maamuzi. Yes, lakini pia ukifuatilia kuna yule jamaa anaitwa Profesa Mo Ibrahim, ana midahalo yake waga anaifanya katika nchi mbalimbali. Anasema marais wengi au viongozi wakubwa hapa Afrika wanaanzia miaka 60 60 na kuendelea mbele. Na hata ikifika pia wakati ambapo miula yao imeisha, huwa wanaongeza miula mingine waweze kutawala.
Mihula mingine.
Unakuta pia alisema kuna baadhi ya viongozi wako kwenye wheelchair, anaenda kwenye kampeni, yuko pale, unajua kabisa huyu mtu hawezi kutuongoza vizuri, amenyosha tu mkono hivi, hamna anachoongea, lakini ndio watu wanaopata nafasi. Kwa hiyo nafikiri mifumo inabidi ibadilike, pia tufikirie kwa namna nyingine kwamba vijana tunaweza.
Ibadilishwe.
Kuna mafaili mengi sana. Mara umenitajia masera nini, lakini ni kweli sera zinatukaza au hata sera zenyewe sisi kama vijana hatuzijui. Sababu kwanza upotaja tu sera mimi nikaclick hivi nchi kwanza ina sera, afu ina sera ngapi na ngapi zinanizuia kama kijana kugombea. Ni kweli zipo zinatuzuia au hata sisi wenyewe hatujui hiyo taarifa kwamba hizo sera kweli zinasema hivyo au sisi hatujazisoma wala hatujui zinatuzuia au hazituzuii.
Kuna baadhi ya maeneo ya viongozi, kwa mfano tuzungumzie urais. Urais nafikiri ni kuanzia miaka 40, Miaka 40 ndio sheria zetu zinazungumza. Hiyo haimpi ample time kijana kuwa rais. Manake kuanzia hapo miaka 40 40 mpaka uende. Na bahati mbaya sana watu wanasema sasa hivi ile span life ya kijana sasa hivi kwa umri wetu ukifikisha miaka 50 wewe kidogo ngangari, unashukuru. Sasa unaweza ukaona kwamba hata sheria zetu zimekuwa hazitoi hizo fursa. Lakini pia jamii yenyewe, sawa,